Unaona maisha ya Daudi, eh? Wakati nimetangulia kusema, wakati anaitwa na Mungu ilikuwa ni siri, sawa? Maana kama ingeliwekwa wazi ilikuwa ni anafanya mapinduzi, ni kosa la uhaini, anataka kupindua nchi, anataka kupindua uongozi uliopo. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni siri, ilihitaji sasa maisha yake yathibitishe kwamba yeye ndiye mfalme wa baadaye. Jamani, amina.
Amen.
Jambo la pili, tafuta kututhibitishia kile Mungu alichoweka moyoni mwako. Kijana mwenye tija wa kanisa, jambo la pili, lazima ututhibitishie kile ambacho Mungu alisema na wewe mkiwa wawili. Tuthibitishie, tuoneshe kile ambacho Mungu amekuitia. Maana wakati anakuita sisi hatukuwepo, mlikuwa wawili tu na Mungu wako. Jamani, amina.
Amen.
Daudi anatuonesha kwamba ameitwa na Mungu, namna anavyoingia na kutoka kwa Israeli. Maandiko yanasema akatenda kwa akili, na Israeli wote wakafanya nini? Wakampenda. Jamani, amina. Sauli kwa sababu ana mapepo akamwogopa, na yeye akajua kwamba kweli kijana ana Mungu. Jamani, amina.
Amen.
Na akajua kwamba Bwana amemwacha, ameniacha na yuko na Daudi. Alafu kijana mmoja mzuri sana ambaye nampenda, Yonathani, akasema hili ndio jembe la kuongozana nalo.
Amen.
Haijalishi ufalme ni wa kwangu, haijalishi mimi ndio mtoto wa mfalme, lakini hili ndio jembe, huyu ndio kamanda.
Amen. Amen. Yes.
Jamani, amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ni lazima uthibitishie kanisa ya kwamba wewe ni nani. Lazima uthibitishie wanasiasa wenzako kwamba wewe ni nani. Maana wakati unapewa hicho kitu, wakati Mungu anakupa hiyo karama, sisi hatukuwepo. Jamani, unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Vijana wengi ndoto zao zinapotea maana hawataki kuthibitisha, hawataki kutuonesha. Unafikiri Daudi kama asingetokea na akaanza kuonesha kile ambacho Mungu amempa, wangejua kwamba ni mfalme? Maana maandiko yanasema wakaanza kumfuata watu, wanakimbilia kwake, waliokuwa na madeni, waliokuwa na kesi ndogo ndogo, waliokataliwa. Akawa akida wao, akawa kamanda wa kikosi cha watu kama 300, baadaye 400. Jamani, amina.
Amen.
Ila baada ya kuwa anaingia na kutenda kwa watu kwa akili. Sasa vijana wengine wa sasa hivi unakuta ni kijana lipo lipo tu, halieleweki. Lipo lipo tu, yaani haeleweki huyu ni mzee ni kijana. Umri unaonyesha kwamba ni kijana, ukiangalia mida yake, lakini matendo yake ya kizee. Mimi kanisani kwangu kwa hivyo nadili nao vizuri sana. Yaani wapo hapo tu, mimi nadili nao vizuri. Unauzalilisha ujana wewe. Kijana una sifa zake, unakuwa sharp, umechangamka. Hebu mwambie jirani yako acha kukaa kaa kiasi sawa sawa.
Acha kukaa sawa sawa wewe.
Kijana nywele za kwapani hizi kama ufagio. Siku moja tumeenda kulima shamba la mzee mmoja wakati niko Sabasaba. Sasa kwenye kulima si jasho. Sasa mtoto wa kiume si hata ukivua shati sio shida bwana. Unavua unabaki na singlet. Jamaa mmoja kutoa singlet hivi. Hey. Kama tufagio wachelewa. Watu tunaona kama wale kwenye sinema ya Yesu. Sasa kijana alipo tu. Sasa unafuga ndevu za kwenye kidevu, unafuga za kwenye kwapa hizo. Acha ukaa kia sala sala hivi.
Amen.
Lakini sifa nyingine ya kijana mwenye tija ni awe mtu mwenye jicho la rohoni.
Mtu anayeona kama Mungu anavyoona. Kijana mwenye tija awe na jicho la rohoni. Kijana kipofu hana faida. Hana faida. Tunahitaji vijana wenye macho ya kiroho. Vijana waliolala usingizi wa kiroho. Hatuwataki kwa kweli. Hamna tija, hamna faida. Mungu anataka vijana wenye macho ya rohoni. Jamani, amina.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Leo naenda spidi spidi tu, siku nyingine tutaongea kwa kirefu. Naamini Mungu atupe muda.
Amen.
Lakini kijana mwenye tija lazima awe mwenye usubutu. Ni yule mwenye usubutu. Nitoe tu mfano, kijana mwenye usubutu katika Biblia ni Daudi. Daudi anasubutu kwenda kuuliza atafanyiwa nini atakayemuua Mfilisti huyu. Anasubutu, anaamua kufanya mambo. Vijana wa leo, tuna vijana wengine section nyingine huko sio za nani, tulale hoi, section ya tulale hoi. Vijana hawasubutu. Hey, taweza kweli? Hey, kwa kweli taweza. Hey, jamani, taweza. Mungu anatafuta vijana wenye usubutu. Vijana ambao kwenye ulimwengu wa kiroho ni watukutu. Yaani hawatulii, wanataka kusababisha mambo, wanataka wachokonoe pale, wachokonoe pale. Sio chokochoko na viongozi na wazee wa kanisa, chokochoko katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Chokochoko katika ufalme wa shetani.
Amen.
Hawezi kukaa hivi hivi. Kuna mganga wa kienyeji amekuja mtaani kaweka mabango, eti vijana mnalala. Nyie wanasiasa kweli? Mimi nilikuwa nikuta mganga wa kienyeji kaweka bango, natoka Sumbawanga, natibu mapenzi. Pumbavu kabisa, mapenzi ya kweli kwa Kristo. Naenda na chana lile bango, kwa! Nikiona lingine na chwa. Naachana. Au naandika pale Yesu anaokoa. Mapenzi, mganga wa kweli wa mapenzi ni Kristo. Maana yeye aliupenda ulimwengu hata akayatoa maisha yake kwa ajili yetu. Alafu naandika na namba zangu, nipigie nikuelekeze huyo mganga wa kweli ambaye ni Yesu.
Amen.
Kijana mwingine akiona unakemea nini hapa? Kuna vitu vya kukemea na kuna vitu vya kuonesha tu mamlaka ulionayo. Mimi nishakuta Arusha, naenda chuoni huko ndo kipindi hicho nasoma chuo cha Biblia, nilitoka chuoni. Mimi nimekaa chuo mwaka wa kwanza tu. Kuanzia mwaka wa pili kwa diaspora. Na siku hiyo nahangaika nauli zenyewe sina. Kutoka ndani hivi na njia panda nakuta nazi na hela nyingi zimemwagwa hapo na madawa dawa.
Ah.
Nikasema muujiza huu, haleluya. Nikasema aisee, yani huyu mtu arudie na kesho. Nikachukua zile hela nilizookota, nikaziosha mfukoni.
Ah.
Nikaenda nikapanda kifodi. Arusha wanasema kifodi, nikapanda zangu daladala huyo chuoni. Sasa nakuta leo kijana wa kilokole eti muoga muoga. Mimi huwa nasema hivi, mimi akija bundi si paka. Mimi nasema Mungu ameniletea leo toni muziki mpya. Kaona nimechoka vinanda vya kawaida na nini nyingine. Mimi nasema haleluya, endeleeni kuburudika. Sasa nataka niwaambie hivi, Mungu anatafuta kijana mwenye usubutu, mtukutu katika mambo ya kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Yaani anapenda vita vya kiroho tu. Yaani nikikaa sijatibuana na wachawi sijisikii raha.
Amen. Amen.
Nikikaa sijatibuana na wale wa hivi wale na hivi na makanzu na hivi sijisikii raha.
Amen. Amen.
Lazima niwachokoze chokoze tu. Yaani unakaa na waganga wa kienyeji. Nilipoanza kanisa Mindu pale, wakaja kunisaidia vijana wenzangu wanasiezi.
Walipokuja nikasema hao leo wamekuja, ngoja leo nawapeleka mganga wa kienyeji kushuhudia. Nikamwambia sasa mimi si ndo wenyeji wema. Kwa hiyo mimi nawaongoza leo. Nikawapeleka, twendeni, nataka leo tukashuhudia. Tukapeleka mganga wa kienyeji. Walipofika pale wanatupokea, karibuni karibuni, wakajua tumepata wateja. Kaambia haya, tukaambia tulie. Sasa mambo gani pastor? Shida kuona pastor vijana. Sasa ni ndio kuja kushuhudia kwa mganga kienyeji. Ambia ole wenu mtu akimbie. Ole wenu mtu akimbie, atoki mtu.
Amana. Amana.
Wote kaa. Kaagua mganga mgonjwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, katoka yule mama. Karibuni vijana. Sasa naanza na nani? Nikamwambia unaanza na sisi wote. Au utaratibu wangu sio hivi. Nikatoa Biblia kwenye mfuko wangu wa lambo, nikamwambia mama, Yesu anakupenda. Leo tumekuja kukuagua wewe. Wewe si unaagua wenzako. Sasa leo tunakuagua wewe mwenyewe. Jamani, Mungu anataka vijana wenye uthubutu.
Amen.
Sisi tunakuwa na vijana waoga waoga yani. Mwenyewe mimi sielewagi yani ni yaani kizazi cha leo tuna vijana. Kwani aliendelea? Tulimchokonoa siku hiyo hapo chokonoa. Mimi shida yangu yani hawa asipookoka, yani kauli mbiu yangu mimi ilikuwa okoke, hutaki kuokoka uhame, hutaki kuhama uta rest in peace.
Amen.
Alafu nikwambie, hatujui tu mamlaka tulionayo. Wewe tamka tu, kwani nguvu za kwako? Unajua hakuna kitu kizuri kama una likaka lako libouncer, kama mimi baba yangu alivyokuwa jitu kwa mabula lenye nguvu, alafu unaenda kuchokoza kazee fulani kachovuchovu, alafu akitaka kunipiga namuita baba, dingi, kuna kazee hapo kachovuchovu kama, alafu mzee anakuja na kifua chake kikubwa hivi, alafu lirefu, anatembea kaa kama ligoliga. Kale kazee kakiona kaza, shikamoo Mabula, shikamoo, na mimi nasalimu shikamoo, shikamoo. Umeona? Sasa wewe una jeshi la malaika Yesu amekupa linakulinda, alafu yaani wewe wagonganishe, utasikia watu wanalia kuyo kuyo kuyo, nasema mimi. Jamani, amina.
Amen.
Hii miaka 13 ya uamsho, Yesu anataka waone wakina Flora.
Amen.
Yesu anataka waone wakina Lazaro.
Amen. Amen.
Yesu anataka waone, asione roho za kina Daudi kusema ndani yako.
Amen.
Yesu aone vijana watukutu katika ulimwengu wa leo wenye uthubutu leo. Eti mwenyekiti wa mtaa akanipigia simu eti nimepewa malalamiko, unapiga vyombo sauti ya juu, una kelele. Nikamwambia mzee, ishia hapo hapo kwanza. Hiyo mamlaka umeipata wapi ya kuniambia mimi nishushe vyombo? Hapo tu hapo. Nikasema yani hapo ndo patamu. Nikamwambia wewe diki ya kesho ongeza ongeza. Unajua wewe niwaambie kama umeokoka alafu chokochoko hamna, wewe bado unahubiri injili alafu uwakeli watu fulani. Yaani nikasema hapo ndo patamu. Yaani mimi nimekaa miezi mitatu yote sijasikia malalamiko. Sasa hapa ndo ni penyewe, kumbe kazi nafanya. Ongezeni kesho. Wakija mimi yani ni rahisi sana. Yaani wakija tunaambia baba, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mzee kazi hiyo hapo, mimi na kazi zangu pembeni, nasikia tu vipondo hapo kuya kuya. Nimekaa pembeni. Jamani, Daudi alikuwa na usubutu. Tunahitaji watu wenye usubutu.
Amen.
Kijana mwenye usubutu ndo mwenye tija wa kanisa.
Amen.
Kijana mwenye usubutu ndo mwenye faida kwa kanisa.
Amen.
Kijana muoga muoga hii. Yaani wewe mshike, msukumie mstari wa mbele kabisa. Jambo lingine, kijana mwenye tija ni yule anayejitoa mhanga. Kijana mwenye tija kwa kanisa ni yule anayejitoa mhanga kwa Kristo. Danieli na wenzake wanasema, ewe mfalme, kukuabudu wewe, hey, kama kufa wacha tufe, lakini tunaamini huyo Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto wako. Tunahitaji watu wanaojitoa mhanga kwa ajili ya Injili. Sasa tunahitaji watu wanaojitoa mhanga kwa ajili ya kanisa. Sasa hivi naambia tu vijana, twende tukashuhudie. Utasikia unajua nimeanza dozi ya typhoid.
Halafu nilikuwa na kadili fulani la kutafuta hela. Ndio maana upo hata ngoja niwaambie ninyi vijana. Unakuta kuna jamaa kwenye vijana, si kwenda kufanya usafi kanisani halipo, kwenda kushuhudia mkipanga halipo, kwenye michango halipo. Yaani hayo mazingira yote ya utumishi Mungu asemi na lenyewe. Siku linaoa ndio linamfuata binti, Bwana kasema na mimi. Pumbavu kabisa, tapeli wewe. Yaani hayo mambo yote Mungu asemaji na wewe hatukuoni. Leo kwenye kuoa ndo aseme na wewe. Aache kusema na kijana ambaye mikesha yupo. Aache kusema na yule anayejitoa kwenye utumishi. Aache kusema na yule anayehudhuria ibada. Aache kusema na yule anayejitoa kwa kila kitu kanisa. Aseme na wewe ambaye ni zembe livivu.
Sema tukuone.
Eti Bwana amesema na mimi. Wewe sema tu dada, nimekuelewa bwana. Nimekuelewa tu eh. Usianze kutishana. Hiyo ni vitisho tu hivyo, usianze kutishana. Wewe sema tu dada, kwa kweli mimi nikikuangalia, yani wewe ndio Eva wangu kabisa, yani naiona bustani ya Eden, haleluya.
Amen. Allah.
So unaanza kusema Bwana amesema na mimi juu yako. Yaani watu wale wanaangamia. Kuna mtu kafa pale kwa kurogwa, Bwana hajasema na wewe na ulikuwepo. Kwenye michango sio unaambiwa si mchango wa kununua si drums, ukarudi na ile 20,000 umebana, roho Bwana anasema toa huko, toa huko, toa mpaka ibada ikaisha ukarudi nazo. Leo kwenye kuoa ndo aseme na wewe. Mimi nawaambieni hivi, Bwana anasema na wale ambao akisema na kwenye matukio mengine ya kujenga ufalme wake wanatii. Tena kuambia hivi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri, kijana ambaye unajitoa mwanga maisha yako umeyatoa kwa Kristo, hata ikifika wakati wa kuoa na kuolewa, huhitaji hata kuomba, Bwana anakupa. Hivi mimi mtoto wangu kipenzi, ninajua kabisa nikikuoa tu anajua yeye mzee leo hajanywa chai. Unajua mimi naishi na mtoto wangu Edward tu. Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka tunaishi kisela hivi, hayo mambo mengine. Mimi naishi na mwanangu Edward huyu hapa. Yaani mwanangu kabisa, yani wa kuzaa, sio kwamba utani wala nini. Huyu hapo jamaa huyo, unaona? Sasa kuna vitu simwambiaji mwenyewe tu, sio kanigongea mzee chai. Umeona? Mzee chai bwana. Leo mbona una raha hivi na hivi na hivi. Sasa leo nipite mjini nione kitu kizuri mpaka niombe. Ninajua wajibu wangu kwa sababu yuko ndani ya moyo wangu.
Amen.
Jamani, amina. Na hata kijana mwanasiasa kanisani kwangu yule ambaye ni mzuri anajua wajibu wake.
Amen.
Ninakaa ninamwazia muda wote, jamani, jamani, huyu kijana huyu, jamani diki wangu mimi, yani nakosa raha, unaona eh? Jamani Isaya wangu mimi, jamani Chale wangu, jamani akaumbika naye na roho, jamani Chale, jamani Mungu wangu. Yaani mimi mwenyewe hajasema chochote, lakini mimi kwa sababu ni mtu wangu, ni jembe langu, ni kamanda langu. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Biblia anasema hata anajua mahitaji yetu hata tusipoomba. Sasa unaona utapeli wako, Bwana akasema na wewe.